Hapo.
Kuanzia saa hii mkutano ni mkutano, msalaba ni msalaba. Wewe ndio utakuwa ukifua kanzu ndio unabeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano inaanzia wapi? Nyumbani. Ikitoka nyumbani ikienda wapi? Kanisani. Ama kuhubiri, si ndio? Sio kanisani peke yake. Yeye ni mhubiri.
Ni mhubiri.
Kwa hivyo mkutano inaanzia nyumbani. Bishop, na wewe utunze mama vizuri.
Vizuri.
Unataka kuwa baba yeye.
Yeah.
Kero yobora.
Yeah.
Na lako rende bora.
Burahi.
Kwani yeye mpaka tira neno tupate kama unangerangana kama nani?
Eh.
Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama region. Pia nawe ulinde wa mama vizuri vizuri, uwahubirie, si ndio? Wawe wamama wazuri wazuri. Youth pia the same. Ungoje mkutano vizuri, si ndio? Ukuwe youth mzuri. Watu wataona matendo ya. Unaona mtu anaendanga akienda kwa barabara, we sio mama assembly, we sio nani, unasikia mtu anakuita jina, unakuanga ameona nini?
Matendo.
Ameona mwenendo wako, si ndio? Kwa hivyo muwe na mwenendo mzuri, mienendo yenu imtangulie, ndiposa mlinde hii mkutano. Na mkitaka tena muwe hivyo, msiwe na roho ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu nimeona mko na roho ndogo, ile mtu anasema tu kitu unajifika, unaangalia shingo mpaka kando. Bwana Yesu asifiwe. Mkaze roho ndio mngoje nini? Hii mkutano. Mkitaka mngoje mkutano muwe na roho, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya ngoro, nobe ne ngoro kule ndeke ni. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Na mtoto wa kwanza anakuanga aje? Eh? Unapendanga mtoto wa kwanza, si ndio? Na yeye pia anapenda ma. Tena matendo yake iwe ma. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mama akikupenda mpaka uwe na matendo mazuri mazuri. Hainomo weza kumutindi, nomo weza kundi, lakini kama mama anakupenda unatubu, unaacha hayo mambo yote, unabadilika unakuwa mtoto mzuri mzuri. Kwa hivyo mimi nawaambia mkuwe watoto wazuri, nyinyi ndio watoto wangu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama huna baba na mwana ambele keleke.
Nchekoyero.
Sasa nanze kwere kukindu kitabikire.
Hapana.
Sija naye mkutano iende mbele ndio nitakuwa nikisema tulienda wapi? Nairobi area, si ndio? Tukafungua mkutano, ilikuwa mkutano yangu ya kwanza. Na mkutano imefanya nini? Imeendelea tena imezaana, si ndio? Kwa hivyo tukaze mwendo tufike wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mjikaze, mjikaze kabisa na muwe watu wazuri. Mbeba rujibara hilo. Unajua hao washiriki wakati mmepewa mkutano, ukiona kama mtu ako kando umuongeleshe, umuongeleshe vizuri vizuri. Mtu akikwambia ubaya na wewe umjibu kwa ubaya, mtaelewana kweli? Na mkutano wa Mungu itaenda mbele. Mpaka msikizana, akienda juu na wewe urudi chini. Kama muda baba uri mgogo. Mgogo si ni ile tunawekanga kwa maji, watu wanavuka wakienda ng'ambo. Wanaitanga wakali wa mgogo, no? Yaani hata uone gani, hata uone mambo gani, wewe unakuwa mgogo.
Mgogo.
Bantu bambukira kiwe ne bakorani. Kalino tabere ubwoni, wekora iwe no mudeke. Mwoni bishop ndio babetire bibe bakorani. Bazi, lakini no bara wehengerize, hautangoja mkutano. Wewe ukuwe mwenye kila bishop mbaya na unasema kweli mimi ni mbaya, unisamee. Unisamee. Hiyo mambo ukisema itakuja baadaye ndio wataona kumbe huyu alikuwa na makosa, alikuwa anachokoza nani? Bishop. Kwa hivyo tuwe wazuri, tuvumilie na tulinde mkutano ya Mungu kwa njia inayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kohani, pia nanyi muwe wa kohani wazuri. Wazuri. Mukunge mademo nimekaza nimeka nikiza bantu. No. Kugiri gari. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Musengere hakuna kugiri gari mibazire bantu mangana madeke marahi. Bwana Yesu asifiwe. Makamu kuholizani kwa bena Joyce. Msingirizi subuhi. Nemba na makamu bakora na Joyce kedeke.
Harusi.
Msalisi makamu msikia. Hebu simama kidogo baba.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Awendende.
Bora bana kuna kitu gani?
Awendende.
Harusi. Bwana Yesu asifiwe. Muwe kielelezo kizuri.
Vizuri.
Kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuzi yako pale pia na wewe tunataka ufanye nini? Mzee amekuja. Ako wapi? Bwana ya yuzi yako wapi?
Eh, haya. Asimame tumuone.
Msaada wa yuzi, bibi yuzi ako wapi? Songa karibu tukuone.
Kuja.
Kuja.
Haya, manyaku baba. I never knew. Eh, okay.
Na Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Salimia, tunataka upe huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Salimiane. Mimi nimeokoka, nampenda Mwenyezi Mungu, nampenda mke wangu, nampenda mke wangu, ingawa nahudumu kanisa lingine tofauti, lakini kwa sasa
Simama wakuone watu wakuone.
Uta,
Mungu anakupenda. Hiyo wakati wa harusi utakuja.
Amen. Na Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si mmesikia amesema na nini?
na mdomo wake.
Mimi ndio nilisema.
Hapa
Amesema na mdomo ya Bwana Yesu asifiwe.
yake.
Amen. Kwa hivyo nataka tuwe watu wazuri, mkilinda mkutano mpaka muwe wamama wazuri. Wale wako na mabwana mtunze mabwana zenu. Wale wako na mabibi mtunze mabibi zenu.